Shalulile watu wanamzungumza, lakini kujiposition na kufunga mabao yake ambayo tulikuwa tunamuona akiyafunga akiwa na Mamelodi ameanza kuyafunga. Lakini kwa sababu anayafunga, ndio yule yule Shalulile, ndio yule yule.
Yale yale. Hajabadilika.
Shalulile ndio yule yule anafunga mabao, kafunga mabao ya offside. Sio kwamba haweki mpira kambani, anaweka mpira kambani.
Kuna
Lazima tofauti, kuna Dumbia analalamikiwa kwa sababu haweki mpira kambani.
Haeki pia kambani.
Yani hata kwa bahati mbaya au hata kwa offside.
Haeki. Haeki.
Shalulile atalalamikiwa, lakini tayari ameweka mpira kambani.
Na anaweka ya kutosha. Saidi.
Ya offside. Kwa hiyo nadhani kadi ambayo wataendelea kucheza na wenzake. Alafu bado kuna maingizo mapya, mtu kama Selemani Mwalimu, lakini Stephane Aziz Ki, naamini uwepo wake ndio utakwenda ku unlock, nasema kwamba itaenda kumfungua zaidi Peter Shalulile. Aziz Ki unajua ni mzuri sana kwenye kutoa pasi za mwisho. So naamini atakapoanza kuichezea klabu yake ya Yanga, naamini Shalulile pia atashine zaidi. Na ikumbukwe mi kitu ambacho nakiona kwa Yanga, kuanzia viungo hadi mawinga, wengi wanapenda kufunga. Ndio maana Max anafunga, Kangwanda anafunga, Mudathiri anafunga.
Kila anafunga.
Kwa hiyo wote wanautaka utaka. Na nafikiri pia hicho ndicho ambacho kinamnyima fursa Shalulile kujinafasi kwenye eneo la juu. Kwa sababu ukiangalia kila winga au viungo na wenyewe wana uwezo, wanahitaji na wana uwezo wa kufunga. Hilo lazima tuwapongeze. Yaani Mudathiri ana uhitaji na ana uwezo wa kufunga. Kangwanda ana uhitaji na ana uwezo wa kufunga.
Ndio.
Lakini pia Mudathiri tumemzungumzia.
Mudathiri.
Yeah. So unaona ukiwa na watu ambao Max Nzengeli ana mabao mawili mpaka hivi sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na options nyingine pia ni faida kwa timu. Kwa hiyo nyinyi mnaweza kuwa mnamtazama Shalulile, lakini pengine Shalulile na yeye kumbe anafurahia kuona wenzake wakiwa na mazingira ambayo wanaweza kuisaidia timu ikafunga mabao. Yeye anaendelea kuwa ni sehemu ya mchakato pale juu kuwasumbua mabeki wa timu pinzani, na mwisho wa siku wafungaji wanakuwa ni watu wengine, timu inashinda, maisha yanaendelea.
Okay.
Sasa lakini ukimwangalia akiwepo Stephane Aziz Ki, unajua ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, lakini pia ana uwezo wa kutengeneza nafasi pale ambapo anamuona striker yupo kwenye nafasi nzuri ya kufunga, tofauti na viungo wengine.
Okay.
Kwa hiyo faida ya Shalulile naamini tutaiona pale ambapo Stephane Aziz Ki ataanza kutumia kwenye kikosi cha kocha Manqoba, akishaanza kuingia kwenye kikosi.
Akishaanza kuingia ndio tutamuona vizuri.
Lakini hao wengine ni wa binafsi kusema ukweli, lazima tukubaliane katika hilo.
Ya, ndio maana Shalulile aonekane.
Lakini pamoja na ubinafsi huo wamekuwa wakisaidia timu kupata mabao, which is not bad. Yeah.
Ubinafsi unaofanya Shalulile aonekane
Yani kuna ubinafsi fulani vinauona, kuna nafasi ambazo unaona Kangwana angeweza kuachia, Shalulile angeweka kambani, lakini kwa sababu na yeye ana uwezo wa kufunga na anautaka huo ukontawa ndani ya kikosi, kama una uwezo unayafanya.
Nataka. Unaachia tu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo Shalulile tutamuona pale ambapo mimi naamini aidha mwalimu akawa command wachezaji.
Sawa sawa.
Sasa ni kitu ambacho sio kichepesi, lazima kuwe na mchezaji ambaye mwenyewe atakuwa na desire kumfanya mchezaji mwingine aweze kung'aa kiwanjani.
Sawa sawa.
Yeah.
La mwisho wa kumalizia, pila la Manqoba,
Manqoba
Pila la Manqoba umeliona kwanza lipoje kwanza? Watu hawajasikia comment kuhusiana na pila la Manqoba.
sio mchezo. Jamaa timu yake anahitaji timu ikae na mpira kwa muda mrefu. Yaani Manqoba haenjoy kuona mpira huko kwa timu pinzani.
Yeah, enjoy.
Yaani alafu ni mbele kwa mbele, hakuna back pass vitu kama hivyo.
Yetende mbele.
Timu tu ni mbele kwa mbele, kama ile kauli mbiu yao bwana, daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Kwa hiyo Manqoba anaishi hiyo falsafa au hiyo imani.
Kaikuta na nayo hiyo.
Kaikuta na anaendelea kuishi nayo kwamba daima mbele nyuma mwiko.
Au ndio gusa achia tulikuwa
Ndio maana unamuona Zokwani yule winga ambaye ni hatari kweli, binafsi namuona hatari yule, unajua Hussein Zokwani.
ni hatari Zakwani.
Yule Arjen Robben wa NBC Premier League. Yule hatari yule, anakwambia njoo tuondoke.
Zakwani? Zakwani nani?
Anakuita afu anakuja anaondoka, na akiondoka ameondoka safari. We angalia ile mechi dhidi ya Coastal, Arjen Robben huyo wa NBC Premier League, Hussein Zokwani huyo hatari huyo mtu.
Huyo Ruben wa ligi
Ana pesi sio mchezo. Eneo dogo tu ni kwamba finishing yake sio nzuri.
anakufurahisha.
Lakini ile njoo tuondoke, babu unaenda utashangaa amekuacha unabaki pale pale.
Haupati.
Haya, anakwambia winga Zokwani, winga Kangwanda.
Hai.
Peter Shalulile, alafu nyuma Stephane Aziz Ki ndugu yangu. Alafu kocha Manqoba anakuambia bana tuondoke.
Hiyo tuondoke mjini.
Kaka shughuli ipo msimu huu.
Hamna kurudi nyuma.
Msimu huu yani msimu huu Timu nyingi zinapaswa kujiandaa. Yanga sio ya msimu uliopita.
Iliyosema kongwe.
Yanga ya msimu huu ni tofauti. Lakini kingine ambacho kimeongezeka ni kwamba hata wachezaji ambao walikuwa kwenye misimu kadhaa iliyopita na wenyewe ni kama wameshtuka, wanasema bwana engineer huyo hana hapaki rangi upepo. Yaani hii ndio second chance, kwa sababu msimu uliopita wachezaji hao hao ndio ambao waliwafanya viongozi waishi roho juu muda wote.
Roho juu ndio.
Sasa anaamini ya kwamba hiyo wamepewa ni second chance.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaona Max Nzengeli kama amezaliwa upya, Mudathiri ndio huyo hapo. Unaona kina Boka ingia kwenye kikosi, maisha yake yalikuwa ni mashakani, lakini sasa hivi ndio regular kwenye kikosi. Kitu ambacho kinamfanya Hussein Zimbwe naye ajiangalie mara mbili mbili.
Sawa. Du.
Yaliyomkuta Clatous Chama wakati alipokuwepo Stephane Aziz Ki anaweza kumkuta Zimbwe Junior.
Zimbwe Junior. Hayo makini.
Boka si ndio huyo hapo.
Boka anakiwasha.
Amekiwasha sasa hivi ndio panga pangua kikosi cha kwanza, kikosi cha Manqoba.
Zimbwe dakika za jioni tena kangwanda.
Zimbwe za jioni. Boka apishi. Yaani kwa kifupi kilichomkumba Clatous Chama alipojiunga na Yanga wakati Stephane Aziz Ki yupo ndicho kinaweza kumkuta Zimbwe Junior kwenye upande ambao ana operate Shadrack Boka.
Boka full time.
Jamaa na energy sio mchezo.
Tumeona mechi ya kama ya Rwanda.
Ndio ile kauli wanaosema yaliyomkuta Boko majini inaweza kumkuta pia na mamba.
Eh.
Kilichomkuta Boko majini au mtoni ndicho ambacho kinaweza kumkuta vile vile mamba katika hayo hayo
Kwa hapo anatakiwa makini sana Zimbwe Junior.
Zimbwe. Japokuwa naona akipewa nafasi anaonyesha. Kwa wakati mwingine ukishakubali ushindani una adjust, unaweza kufanya vizuri zaidi. Na ndio maana wanasema timu kubwa always inakuwa na wachezaji wakubwa. Yaani timu kubwa always kila position inakuwa na mchezaji ambaye wanashabihiana uwezo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa Yanga unaona upande wa kushoto una Boka, una Zimbwe. Upande wa kulia una Yao, una Kibwana ambaye sijui atacheza lini kusema ukweli. Kwa hiyo Yanga wana timu nzuri msimu huu. Wengine wanapaswa kuvuta soksi zao ili waweze kuendana na pesi walionao. Wakifanya masiara wanaweza kuchukua tena kwa mara ya sita mfululizo.
Kabla sijakushukuru, mpe neno moja Doumbia. Teka la boli. Mtu kazi.
Hapana, Doumbia binafsi simuoni baada ya dirisha dogo.
Doumbia?
Simuoni dirisha dogo la, simuoni dirisha dogo la usajili.
Dirisha dogo.
Sitarajii kumuona ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Hili ni teka la boli hili.
Hapana, sawa, inawezekana kuwa ni striker lakini sio kwa daraja la klabu ya soka ya Simba. Na ndio maana sio bahati mbaya michezo miwili iliyopita mwalimu amemwanzishia benchi.
Yo.
Kama angekuwa ni top top striker, hapana, angekuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini sasa hivi no, hapana, nakwambia kama angekuwa ni teka wa boli kweli kweli, tayari maji yameanza kujitenga na mafuta.
Sio Mpanzu ange sasa hivi.
Ndio maana tulikuwa tunazungumza kuhusiana na Doumbia. Mimi naweza kusema kwamba sio top striker wa kumweka benchi mchezaji mwingine kwenye eneo la juu pale ya klabu ya soka ya Simba, na kweli imeanza kudhihirika. Kwa hiyo dirisha dogo naamini labda abadilike kesho, huwezi jua.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi kwa mwenendo ulivyo na pressure ilivyo kubwa, Simba wana nafasi nyingine ya kukupa zaidi ya hizi ambazo zinapatikana. Nafasi unaopewa ndio hiyo hiyo, na watu tayari hajazitumia mechi tatu.
Kwa itumie vizuri kabla dirisha dogo halijafunguliwa. Du.
Nani atakusu Simba na Yanga? Na sio Doumbia peke yake. Yule Toure wa Young Africans.
Ture.
Check na Toure, wanamuita Benzema sijui.
Shehe.
Yule na Doumbia kazi wanayo. Dirisha dogo wasipokaa vizuri labda iwe huruma ya viongozi.
Wote wawili kumbe.
Wote wawili, Check na Toure pamoja na Ibrahim Doumbia. Dirisha dogo wasipokuwa na bahati ya huruma ya viongozi, to me hawezi kuendelea kulipwa mishahara na kulipiwa vibali vya kuishi nchini ama kufanya kazi hapa nchini, alafu wanaanzia benchi. Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani. Kwa hiyo Check na Toure, kichaka cha Peter Shalulile ni kama kichaka cha matembele, watu wanakujaji kwa dakika unazopewa vile vile. Lakini pia kwa Doumbia tumia ametetewa kwa kiasi kikubwa, lakini bado sio striker ambayo unaweza kusema kwamba ataisaidia Simba kufanya vizuri kwenye Champions League na hata kwenye ligi kuu. Kwa hiyo dirisha dogo wakibaki itakuwa ni bahati iliyoje kwa upande wao.
Ni Mungu.